William Samoei Ruto ni president ya Kenya.
Eh. Ehe.
Raila Amolo Odinga ni president ya mapresident.
Ehe. Eh. Ehe.
President ya mapresident.
Ehe. Ya majina naitwa Dennis Wanjala, macho ya Rais William Ruto kwa ground. Sisi ndio tunahakikisha kuwa rais 2027 hatakuwa na kazi ngumu, yaani itakuwa walkover, sababu already tumetafutia mzee kazi, alikuwa anatusumbua sana. Sasa saa hii anaenda AU. Mimi niliwaambia hapa wananchi, mkasema oh, hakuna kitu William Ruto anafanya. Mlituambia mkatusumbua sana. Nikawaambia bwana, huyu rais alali hata siku hizi Recho amuonangi, sababu anasafiri kutafuta kazi.
Mtu anachukua Recho.
Wacha nikuambie bwana, rais amesafiri akasafiri akasafiri mpaka saa hii amepata kazi ya kupatia Raila Amolo Odinga. Na mimi wacha niwaambie ile kitu nyinyi mlikuwa mnasema ati muende Canaan. So mlikuwa mnasema mnafika Canaan. Na rais akawaambia kweli Canaan hao watu wametafuta sana, wacha niwaonee huruma. Tukaambia rais apatane na Raila Odinga pale Mombasa. Kumbe Raila akaweka kadi yake ya kwanza. Akasema bwana, unajua mimi ni jobless, lazima unipee kazi. Tukaambia Musalia Mudavadi, sababu wewe ndio foreign affairs, kazi ni kwako. Musalia amepambana bwana, amepambana kutafutia mzee kazi. Usifikirie kutafutia Raila kazi ni rahisi. Hey, tumetafutia Raila kazi mpaka matokeo ikaanza kutokea. Hata nyinyi mliona Musalia Mudavadi akiwa huko Siaya akisema kuna kitu kubwa inakuja. Sasa alisema sasa hii kitu kubwa ni mzee tumempea kazi. Sasa acha niwaulize wananchi, kama tunaweza tafutia mzee kazi, nyinyi maasela nyinyi mnaweza tushinda sisi kuwatafutia kazi? Kutafutia Raila tumemtafutia, nyinyi maasela mtatushinda? Na vile saa hii rais, niliwaambia hapa, rais alikuwa anasema anaanzisha housing, eh? Akaanzisha maneno ya ICT, eh? Yaani wewe unafinya kompyuta hivi na unapata dola. Wanya muoni kazi. Na ndio mimi nawaambia wananchi, hakuna mtu anafanya kazi kama William Samoei Arap Ruto. Sasa wananchi mnisikize. Unajua wale watu wanapiga kelele, ni jobless. Na ndio rais anashughulikia. Na rais akishughulikia, wacha niwaambie, before 2027 ifike, hakuna mwananchi atakuwa kwa mawe, kila mwananchi atakuwa kazini. Kwani wacha niwaulize, si unajua Raila ameenda? Saa hizi mmekuwa yatima, wale watu wa kuzimia, unajua saa hii ni yatima, hawana mtu. Wanatoa wapi? Saa hii hakunanga kusema kumekucha, hakuna. Raila ako busy, ako kazi. Na wacha niwaambie saa hii Raila Odinga anasaidiana na rais. Unajua kiuko yeye anapigia rais simu anamwambia bwana, kuna ka plan hapa tunaweza leta Kenya. Sasa mlikuwa mnazifikiria ati hatafanya na rais kazi. Bwana, saa hii muache ukumbavu. Saa hii mtafuata rais, mkatae mkubali. Nani anasema atakataa? Kama Raila amekubali, we ni nani? We ni nani? Wewe ni nani?
Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Oh, ningependa kwa
Order nani? Order, order.
asante sana macho ya serikali. Enyewe unakaa macho ya serikali. Oh, umesema sisi kama watu wa Raila tumebaki ya yatima.
Si ni yatima.
Oh, swali yangu ni kwako. For example, saa hii Raila Amolo Odinga anaenda, William Samoei Ruto ni president na Raila anaenda wapi?
AU.
Eyo. Nikuulize, kati ya Raila Amolo Odinga na William Samoei
Ehe. Ruto.
Ruto, nani atakuwa na cheo kubwa?
Ehe. Asante. Bwana, unauliza hiyo swali ya usiku na mchana. Yaani unauliza nani ako na cheo kubwa? Mtu ni rais anaongoza nchi.
Wewe unakuja kutuambia maneno, nani anatafutia Raila kazi? Si ni rais? Wewe unafikiria Raila angeenda tu hapa ati anataka kuwa hiyo kitu? My friend, tungekataa. Rais William Ruto angekataa, hakuna kitu angepata.
Mr. Speaker,
Hakuna kitu angepata. So kitu kubwa, wacha nikwambie, rais wa nchi ndio mkubwa. Hiyo ingine yenye unaniambia hakuna. Nimeshajibu swali yako. Sasa wacha niendelee.
Iko hivi, nataka ni swali yangu tu kwake bado. Swali yangu tu. William Samoei Ruto ni president ya Kenya. Raila Amolo Odinga ni president ya mapresident. President ya mapresident ya Kenya, William Samoei Ruto.
Ya ma president. Ruto.
So tuambia sisi kama watu wa wafuasi wa Raila Amolo Odinga.
Yatima.
Sisi kama watu wa, uko na akili mzuri kweli? Nitakupiga ngumi, nitakupiga ngumi mimi.
Endelea. Endelea.
Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tunakuambia free. Honorable Raila Amolo Odinga, baba, hatujabaki yatima. Raila Amolo Odinga, cheo yenye Raila Amolo Odinga amepewa, hata William Samoei Ruto auze kuku zake zote yenye iko Sugoi, auze Wakenya wote.
Swali.
Sikia, auze Wakenya wote, hawezi pewa. Ruto hawezi pewa hiyo kitu.
Sasa sikia Moshi nikwambie.
Order, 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 order. Your point of order.
I just want to know something from the speaker on the floor. Mr. Speaker, out
Acha tu nikushikie.
of the valid information, tunajua kwamba ni election process that is going to take place from next year. So tunaomba tueleze huyu Ruto atapea Raila kazi kwa njia gani?
Asante.
Yes.
Hiyo so wacha nijibu hizi mbili kwanza. Seven na swali.
Aya, nasikia tunasema ati na baba ndio baba anaenda kutafutiwa kazi nje. Sasa kama hii serikali yenu yenye bandia, huyu rais yenye bandia ambao unasifu, hata ndege atakulimia, hata pikipiki itakuwaje?
Uko na swali?
Itakuwaje kama ataenda Ruto mpango gani, ako na mpango gani kwa sababu ya Kenya?
Piga kofi. Piga kofi.
Sawa. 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 Kitu ya kwanza, mimi nataka kujibu Omoshi. Rais William Samoei Ruto, kama serikali, kama wangekataa, hakuna kazi mahali Raila anaenda, hakuna, angebaki hapa jobless. Nishakujibu.
Mwambie akatae, akatae.
Kitu ya pili, wewe umeniuliza swali mzuri. Na mimi wacha nikuambie bwana. Kazi ya AU, unasikia? Watu ambao wanasponsor mtu ni marais. Sawa? Na sisi kama serikali ya Kenya under William Samoei Ruto tumeona Raila Amolo Odinga anafaa hiyo kazi. Na tukaona huyu mzee atakuwa jobless, hawana NHIF. Wananchi wengi wakienda hospitali wanafungiwa huko sababu hawana pesa ya kulipa. Rais amesema hata kama una bob, enda pale Mama Lucy utibiwe na uende nyumbani. Hiyo ndio ajenda mzuri ya rais.
Enda mwambie
Ajenda ingine rais
kubai viatu.
amesema, kuwa ya kwamba tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi nyumba ya maana, sio nyumba ya matope.
Mwambie kubai kiatu.
Na rais amesema kuwa before 2032 ishe, hakuna kijiji itakuwa tena, kila mtu atakuwa na nyumba, anakunia kwa nyumba yake, alafu anaoga kwa nyumba yake. Hiyo ndio mada ya rais. Lakini watu wa kuzimia, wacha niwaambie ukweli. Saa hii hamuna ajenda. Baba yenu tumemtoa pumzi, hakuna mahali anaenda. Hata kama mnapiga kelele, nimewaambia hakuna mahali mnaenda. Mfuate Rais William Samoei Ruto ama muokufe. Hakuna.
Enda uoge sasa.
Ati niende nioge.
Shika moja moja nipatie.
Kiatu kitambo ununue.